Majibu ya waziri yameonyesha kweli Kiswahili kimekuwa, lakini nchi ya Afrika Kusini wanafundisha Kiswahili na walitupa tenda kama Tanzania ili tuweze kuandaa walimu wa kuwapeleka katika nchi ile, lakini mpaka sasa hakuna jambo hilo limetekelezeka, na hata nchi ya Kenya sasa wametupiku wamepeleka kule. Je, Tanzania ina mkakati gani sasa wa kuhakikisha kwamba wana walimu wa kutosha wa kuwapeleka nchi hizo?
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Grace Tendegwa kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie kwamba serikali au nchi yetu ya Tanzania inao walimu wa kutosha wa Kiswahili ambao ni wabobezi. Kwa hiyo swala la upungufu wa walimu wa kutosha ambao wanaweza wakaenda kufanya kazi katika nchi za nje hamna tatizo lolote. Lakini Mheshimiwa Spika, swala la nchi kuamua kwamba inafanya kazi na nani, hilo ni swala la hiari ya nchi yenyewe. Lakini kama Tanzania tuko tayari kupeleka walimu wetu wa Kiswahili mahali popote katika dunia hii, kwa sababu tunao walimu wa kutosha mahiri, na serikali inaendelea kuimarisha ufundishaji wa somo la Kiswahili kwa sababu kama ambavyo tumeona lugha ya Kiswahili imeendelea kuheshimika na imeendelea kutumika sehemu mbalimbali katika Afrika na hata nje ya bara la Afrika.
Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa swali la msingi linazungumzia swala la kufundisha Kiswahili, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anakitangaza Kiswahili dunia nzima, na kwa kuwa serikali inajua umuhimu wa kukitangaza Kiswahili, je, kina mkakati gani wa kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kukitangaza Kiswahili? Kwani nchi jirani wanachukua nafasi ya kuonekana wao ndio wamejipanga katika kuuza soko la lugha ya Kiswahili.
Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Zainab Vulu, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza nianze kwa kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hakika amekuwa ni balozi mzuri sana katika kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika. Amekuwa akikitumia katika mikutano hata nje ya nchi, na ameongeza chachu ya Kiswahili kutumika katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na hata katika mikutano ya Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu kupitia Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imeendelea kukitangaza Kiswahili kwa kuhakikisha kwanza kinatumika katika shughuli mbalimbali za kiserikali, lakini vile vile hili swala la kwenda kufundisha katika nchi za nje ni mojawapo ya hatua muhimu ya kutangaza lugha yetu ya Kiswahili, na hata katika mikutano ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tumeona kimekuwa kinatumika. Kwa hiyo tutaendelea kuhakikisha kwamba fursa yoyote inayopatikana ya kutangaza lugha yetu ya Kiswahili tunaendelea kuitumia, lakini vile vile wizara yangu itaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha ufundishaji wa somo hili la Kiswahili, kwa sababu kadri ambavyo tutakuwa na wataalamu wengi wa Kiswahili, hiyo pia ni sehemu mojawapo ya kutangaza lugha yetu ya Kiswahili.